Ngoja niweke clear hiyo. Mimi licha ya mafunzo yote, labda uko mwanzo sikuelezea, mimi nimepelekwa na chama changu kwenda kusoma China kitu kinaitwa propaganda. Sio kwa kozi ya siku mbili tatu au mwezi. Nimekaa China, well trained propagandist, mimi qualified 100% kwa vyeti na kwa kuimplement kila ninachokifanya, kila ninachokisema hakiwezi kukosa propaganda ndani yake. Na mind you, watu wengi hawajui propaganda maana yake sio uongo. Propaganda ni kukiaminisha kitu aidha cha kweli au cha uongo. Yaani watu wasitafsiri eti propaganda ni jambo lolote la uongo. Propaganda wanafanya hata makampuni hii wanaofanya matangazo, si Voda, Tigo, TBL, ni propaganda. Wanakipeleka kitu kwenye jamii. Ingawa propaganda ziko za aina nyingi, ziko nyeusi ambayo ni uongo, kuna grey ambayo ni uongo kidogo na ukweli kidogo, kuna white ambayo ni purely ukweli. Kwa hiyo mimi ni propagandist. Ukiacha kazi yangu ya uandishi na taaluma yangu nilosomea Mascom. Sasa Jerry, nilipropagate kitu kwa hisia zangu tu. Tayari nilishasikia kuna fununu fununu TFF pale. Kwa hiyo na mimi nikaifanya ndum. Sasa unajua kilichotokea? Kimya. Natural death imekufa. Niliwawahi. Yaani mimi nikiona kuna kitu kinakuja mimi nakuwahi in advance. Na kwa sababu Watanzania wengi ukiwawahi basi au una preempt tu kitu tap. Jerry kama Jerry kikaa hivi very friendly. Kosa moja ambalo Jerry, hata mimi naweza nikawa na mapungufu yangu. Jerry kosa lake moja kubwa, hakuwa tu na heshima na wapinzani wake. Hakuwa, manake hakuwa anaongea lugha za watu wa mpira. That's it. Hana tatizo lingine. Ni kijana mzuri, mstaarabu, mnaweza mkakaa. Kwa hiyo ndio maana kuna wakati alikuwa anaongea lugha ambazo watu wa mpira hatuongei. Yaani ujue kwa mfano mimi nawacharura sana Yanga, pengine hata Jerry anavyoicharura Simba. Lakini mimi nawacharura katika misingi ya utani wa jadi na kwa kuwaheshimu. Unanielewa? Mimi nawapiga sana Yanga lakini kwa misingi ya utani wa jadi. Unajua kuna lugha ambazo hata FIFA hawazitaki. Yaani sisi watu wa mpira tuna lugha zetu, kama mnataniana au wapinzani mnazo lugha. Kwa hiyo hakuwa na inawezekana labda kwa sababu ya hakukaa sana kwenye football, kwa hiyo hajui ile lugha zetu za watu wa football. Lakini kama binadamu, si gentleman tu, mtu ambaye aliwasaidia Yanga kuwasemea semea, amefanya kazi yake vizuri, ingawa naambiwa sijui hayupo, sijasema na Jerry siku nyingi. Kwa kama binadamu na miss, kama binadamu, mtu ambaye vile vile kwa pamoja mimi na yeye tulileta mtazamo mpya juu ya wasemaji wa mpira. Ingawa baadhi ya waandishi wanaandikaga, unajua Jerry na Haji wamevuka mipaka. Hapana, kila zama zina watu wanakuja na staili yao. Sasa sisi tulikuja wote kwa pamoja, wote tukawa watu wa wasemaji waliopita labda. Kwa hiyo kila sasa tusizuie. Alafu mimi bahati nzuri hao wakati mwingine wanaoandikaga hivyo, tukikaa mimi na wao tukijadili mpira na wapiga kwa mbali sana. Tukijadili uandishi na waacha kwa mbali sana. Najua ninachokifanya. Wakati mwingine lazima uwe boom kwenye mpira wa Tanzania. Yaani huwezi kuwa kama vile unafanya kazi kwenye, mimi kwa mfano nikienda uhusiano kwenye kampuni fulani hivi kubwa, labda sijui Airtel au sijui Serengeti au sijui nini, nitafanya katika misingi ya policy yao na maadili yao. Lakini ninapokuja huku ambapo kuna wakati mpira unajua ni mchezo wa kihuni sana. Sana. Sio watu wanavaa bukta, wewe watu wazima wanavaa vichupi shekhe. Kwa hiyo kuna wakati lazima ufanye kidogo pum, pum. Sasa ile Jerry na mimi tulikuwa nadhani tulikuwa sahihi, ila lazima uweke heshima. Yaani hilo je, na nilikuwa namwambia Hapa mwisho kidogo unaona alikuwa amejirekebisha. Yaani lazima hata kama unawacharura watani wako waitwe matopeni, sijui wa mchangani, hizo lugha sawa, lakini huwezi kuongea lugha za kuwadhalilisha viongozi wako. Kwa mfano mimi siwezi Yusuf Manji, mwenyekiti wa Yanga, bahati mbaya hapa katikati alipata mitihani. Huwezi kunisikia mimi nazungumzia mitihani yake ya kimaisha nje ya kazi zake za, haitatokea kwa sababu ni masuala yake binafsi yahusiana na mambo ya mpira. Mimi siwezi kumzungumzia Clement Sanga kwa maisha yake binafsi kwa sababu huo sio mpira tena, yale mabaya. Hasa Jerry alifika huko anazungumzia Kaburu hivi, Hans Poppe hivi. Ndio sio football. Mimi siwezi kuzungumza. Kwa zungumzia yani watu wana hivi, wachezaji wao wana njaa, wanashindia miogo, si nini, haiwezekani. Mimi kwa mfano nakutana na wachezaji wa Yanga, mimi naenda mpaka leo club, unajua? Naenda mimi natoka weekend naenda na mimi mahali na kula bata. Nakutana na wachezaji lakini wananiheshimu kweli. Mimi nasafiri na timu ya taifa wakati mwingine nakutana na wachezaji wa Yanga. Tunakaa tunaongea tunacheka, au kina Dida, kina Haruna, kina nani, kina Haji Mwinyi, naongea very friendly. Haji akiniona vipi Haji na wewe basi. Kwa sababu nini? Nawaheshimu. Hata kama naipiga Yanga kwa misingi ya heshima. Kwa hiyo msemaji kama yupo watakuja mwingine lazima atambue hilo. Kwamba unaipiga klabu ya Yanga kwa misingi ya utani, lakini huku unazingatia kuwaheshimu opponent wako. Na big mistake ambayo Yanga imekuwa nayo, na ili nitumie fursa hii kama Mtanzania kuasa, Yanga ni washiriki wa mashindano ya kimataifa. Yanga nzima wana mentality hiyo ya kutoheshimu wapinzani wao. Ujue Simba tuna uoga fulani wa kiasili tumekuwa nao, ambao unajua unapokuwa muoga wa kiasili unakuwa na heshima kwa mpinzani wako. Yaani kwa mfano hata kwenye pitch mnacheza na Yanga Afrika, Yanga wakishatangulia kupata goli mpaka wachezaji wanaanza passes, visigino, kukalia mpira, si kufanya hivi, na washabiki wanaadhibiwa sana na tabia hiyo. Kwa miaka mingi Yanga hawajawahi kuligundua hilo tatizo lao. Kwa miaka mingi hata kwenye international matches wanamfunga mtu goli moja, timu kama Zanaco, unaanza kufurahia vipasi vya kesi, si kampasia Cannavaro, kisigino akapiga Msuva. What is it? Akikuta mtu, ndio kilichotokea hata mechi ya juzi. Wamepata goli, sisi tuko 10, tukarudi mchezoni tukawaadhibu kwa sababu hawakuheshimu mchezo kama ambavyo hawaheshimu klabu ya Simba. Mechi moja ya Yanga na Simba 3-3, mpaka half time wanaongoza goli 3. Kina Ngasa wakawa wanakalia mpira maskini, kina Kiza wanakalia mpira. Yaani unapaswa mpira baada ya kuzima na ukalia. Tukawaadhibu. Wamefanya hivyo mechi nyingi na mechi nyingi ambazo nazijua Yanga wamefanya hivyo. Kuna mechi washatangulia goli 4, si goli 3, si mpaka ikafika 4-3 tukawafunga. Yaani sijui wanakuwaje na tabia hizi. Sasa katika wanapokwenda huko kushiriki, ndio maana Yanga haifanyi sana vizuri kwenye international competitions kwa sababu ya mentality iliyojengeka kwa miaka mingi yao ya kutoheshimu wapinzani wao. Unacheza timu hapa unamfunga goli moja. Unajua mwaka sisi tuliofika finali ya CAF, what has happened? Akija mtu nyumbani anakula 3-0. Alofungwa goli chache nani Aviakao 3-1 ya Angola. Al Haraj kala 3-0. Kwa hiyo Al Haraj kapigana we, kajitahidi, kapata goli 2 tukamtoa. Aviakao kajitahidi katolewa bila bila. Mwaka hii ya juzi tu vijana sasa hivi hata wao wanaikumbuka na Al Satif. Al Satif ndio club bora kabisa ya muda wote Algeria. Kwa records, kwa kuzaliwa, kwa ukubwa wa fans na nini. Wamekula hapa goli 3-1. Tukenda kule wakatupiga mpaka tuliofunga 2-0 hapa, sorry. Timu kubwa kama ile unaipiga goli 2-0. Kwa hiyo matokeo yake wakatufunga 3-1, huku ikapata goli dakika ya 90. Discipline ya mchezo, mshafungwa 3-0, timu nyingine inakata tamaa. Juzi hasa umeona dakika ngapi umefungwa mpaka dakika ya 70, sio ngapi umefungwa goli la 3. Bado kuna 20 minutes. 20 minutes unaweza kupata goli 2. Kwa hiyo wangepata 3-2 wangefuzu, lakini bila shaka walikata tamaa. Sasa Simba sisi ni die hard.
Ipo kwenye moyo na kwa sababu ya kuheshimu wapinzani wetu. Simba yoyote ni die hard. Kama alivyo mnyama mwenyewe. Kwa hiyo ndio tofauti ya sisi na Yanga, na kama alivyokujibu kuhusu Jerry, I miss him katika baadhi ya maeneo kama rafiki, kama mtu ambaye tumefanya naye kazi akiwa Yanga, mimi nikiwa Simba, na hapa alishawahi kuja hata alipoumwa macho. Kwa anao binadamu huo na nimuombee. Najua sasa hivi hana sijui kama naambiwa hayuko Yanga sijui, lakini na miss kama binadamu, na miss kama binadamu, na miss wakati mwingine sauti ile yenye toni ya Kichaga ile huwa natamani kuisikia. That's it. Ndio maana mimi nasema ndio kazi ya mapropaganda, mapropagandist. Yaani unasema kitu unajua hakiwezekaniki. Issue sio kuwezekana kumuoa Wema, issue TFF kutobadilisha ratiba haiwezekani. Kwa hiyo ni sawa sawa, hata ningesema mi TFF ningewaambia hivi, msipobadilisha ratiba mimi nitatoka bila nguo kutoka nyumbani kwangu mpaka TFF, bado vile vile wasingeweza, kwa sababu kitu hawawezi. Yaani hawawezi kwa sababu ya mfumo wenyewe wa mpira jinsi ulivyo. Lakini in another, Wema mwanamke mzuri, kimuonekano mzuri, lakini sasa Wema yuko Chadema shekhe, mimi ni pro CCM, wapi na wapi. Ingawa mapenzi hayana siasa, hayana vyama, hayana ideology, lakini afadhali unajua angekuwepo Chadema siku zote. Yaani hebu fikia katika hali ya sasa hivi niliyomuoa Wema, sasa mimi ndio Chadema mzee, hapana. Lakini rafiki yangu tunaendelea kuonana, tukionana tunasalimiana vizuri, very good friend.